Ila naweza kusema kitu kimoja tu. Shout out to PTV, au sio bana? This is Rayvanny V Vanny Boy. Tuko Next Level Music. Yuko Pimbi mtu mbaya. Kwa hiyo unaangalia PTV, stay there. Stay there. V Vanny Boy.
E bwana, kwenye PTV Tanzania nimeona nimtafute hapa menejading'ano siku hii ya leo. Menejading'ano leo azungumze kidogo harakati nzima za mwanamuziki Mr Blue, Mr Kabaisa huyo. Kwa hiyo kama umeweka bando la kutosha, basi ni vyema kweli kweli ukamsikilize kwa umakini menejading'ano akimzungumzia mkongwe Mr Blue kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Twenzetu hapo tupige story na menejading'ano kuhusu Mr Blue, au sio? Twenzetu hapo.
Blue ni mja mimi, Blue ni msanii mkubwa. Blue ni msanii ambaye wa kitambo anaanza kuimba muziki toka na 2002 mpaka leo hii bado muziki yupo kwenye game na stick na nyimbo zake nyingi zipo, anapiga show, au sio bana? Maisha yanaendelea na hajashuka, hajapanda, yuko pale pale. Kwangu mimi makofi mengi sana kwake. Yeah, na hata alichokifanya jana nimependa. Show ilibam, watu kibao, wasanii waliitika. Japo kwamba Alikiba tu alikuwa na hapa na pale, naye alikuwa na tofauti zake. Sawa bana. Harmonize nendo hayupo, angekuwepo angefika pale. Sawa bana. Upande wa pili sitaki kuwazungumzia. Umeelewa sijui? Lakini uwepo wa Rayvanny nao kidogo, japo kwamba Rayvanny alichelewa, big up sana.
Rayvanny aliingia pale kwa shamla shamla nyingi sana.
Japo kwamba alichelewa lakini big up sana. Maana yake kama angekuwepo kwa mimi mzuka wa Rayvanny ninavyomjua mimi, angeperform na vibe lingeendelea kuwepo kama kawaida.
Rayvanny aliomba kuperform lakini wakasema bwana, tumeshafunga kila kitu hapa.
Na ndio maana nimekwambiaje, muda tu ulimtupa. Kama angekuwepo angeperform. Unaona sasa muda ulimtupa lakini bado alitaka nini? Kuperform. Hao ndio wasanii tunawataka sisi.
Kama Rayvanny.
Wa kusupport muziki wa legend au muziki wa vijana.
Unadhani kwa nini Mr Blue nyimbo zake ni nyimbo ambazo hazina gumzo? Tumeona wasanii wengine wanaimba nyimbo zinafungiwa, msanii wa sasa anaimba nyimbo inafungiwa, lakini Mr Blue hajawahi kuachia nyimbo ikaleta gumzo kwa jamii.
Uelewa wa mtu. Na Mr Blue ametoka kwenye familia maskini ya mama yake, na Mr Blue ametoka kwenye familia ya dini ya baba yake, na familia yenye pesa ya baba yake. Kwa hiyo amelelewa na pande mbili. Pande moja hofu ya Mungu, pande nyingine hofu ya mashabiki na hofu vile vile ya kutoa ngoma ambayo haitokwenda viral. Kwa hiyo ngoma zake nyingi alikuwa anajitahidi kutoweka matusi. Ila mapenzi yalikuwa mengi na kuyapeleka au kuipeleka story. Sawa bana? Au kuupeleka muziki kwamba mapenzi yakoje, yuko hivyo au sio bana? Anaimba yani mimi sijui hata nikwambiaje, sijui. Mr Blue kwangu mimi the best na atakuwa msanii namba moja mpaka nitaingia kaburini kwangu. Yeah.
Mr Blue namba moja Kwa wakongwe au na wa sasa?
Kwangu mimi. Nimekuambia kuanzia wakongwe mpaka sasa hivi kwangu mimi Blue ni muziki, ni msanii namba moja.
Sio Harmonize tena namba moja.
Kwa wakongwe, unaona hivyo mix up? Harmonize sio mkongwe. Nimekuambia kwa wakongwe na wa kizazi kipya cha sasa hivi kwangu Mr Blue is the best. Yeah.
Lakini jambo ambalo mashabiki na wadau mbalimbali wanajiuliza ni pale ambapo Mr Blue Kabaisa hana tuzo ya aina yoyote. Unadhani wewe unapata picha gani mwanamuziki mkubwa huyo kama Kabaisa kukosa tuzo ama kuto kupewa tuzo ya aina yoyote na amekaa muda mrefu kweli kwenye ngoma?
Blue anaimba muziki, nominations kama hizo nini nini hivyo vitu tunavyovizungumzia wewe, mambo ya tuzo, mambo ya media, mambo ya nini, mambo ya nini, hamna. Sawa. Hivi vitu vimekuja karibuni na vitu vimekuja karibuni, Blue sio moto hivyo. Sawa bana. Na tayari vimeshakuja vizazi kipya ambavyo vinafanya vizuri na vinaeleweka, na muziki kama unavyojua watu wamesoma sasa hivi. Muziki watu wamesomea kuanzia idea, ma producer, au sio bana? Ma director, au sio bana? Promoter, umeelewa sijui. Kwa hiyo vitu vikawa vimebadilika vitu vingi. Lakini hata tuzo ya heshima mnavyowapa tuzo za heshima hao watu mabangai wenu wengine, kwangu haipendezi. Tuzo ya heshima itakiwa apate Mr Blue. Lakini tuzo za heshima zote zilizopita itakiwa apewe Blue.
Tuzo zote za heshima.
Ila wamempa huyo mtu wao kwa sababu ya kumuogopa tu. Yeah.
Mr Blue anasema kwamba yeye angekuwa anagawa tuzo angejipatia yeye mwenyewe, yani angejizawadia mwenyewe tu. Unadhani kwa nini Mr Blue aliongea hivi kwamba endapo kama yeye ndo angekuwa anagawa tuzo angejipatia yeye mwenyewe?
Aliongea hivyo kwa sababu hao wanagawa tuzo, kwa nini wanawagawia watu wao? Kwa hiyo na yeye angejipatia, angewagawia watu wake na yeye mwenyewe.
So hizo zingine labda sio tuzo zangu, kwa sababu mimi ningekuwa natoa tuzo ningejipa mwenyewe.
Lakini ukiweka sawa hili itakuwa ni vyema zaidi.
Yeah, kwa sababu ameona hao wanege wa tuzo, si ndio bana, wanawapa watu wao na wanapanga wao na wanajipa wao. Maana yake na yeye kama ingekuwa ana nafasi hiyo angejipa yeye na watu wake na sana panga yeye. Yeah, hamna tofauti. Yeah, alichokisema ndicho ambacho anakifanya wale wa jamaa, na wanachokifanya jamaa ndicho ambacho amekisema Blue. Kwa hiyo iko sahihi.
Hujaonekana pale kwenye show ya Mr Blue, menejading'ano, labda mashabiki wafahamu kidogo kwa nini menejading'ano hujaonekana pale kwenye show ya Mr Blue. Nini?
Siingiagi kumbi za starehe. Kumbi za starehe na mimi ni vitu vitu tofauti. Labda nije kuchukua kitu naondoka. Sio mkute Dingano pale amshika chupa ya pombe ana bang na no. Mimi siko hivyo.
Ngoma ipi ya Mr Blue naikubali zaidi?
Mapozi na mimi.
Mapozi na mimi, mapozi na mimi.
Shule pale. Yaani mapozi na wewe mimi niko shule ujue. Dogo anaimba. Alafu uniambie mimi kuna msanii anakamkubali zaidi ya Blue. Lili Modo wa Bongo Flava yote hamna, wengine wanakwambia mimi nimemfikisha mziki, nimemfikisha mziki, nimemfikisha mziki, hamna. R. Kelly alipotaka kuimba nyimbo za wasanii na Afrika. Sababu na msanii wa kwanza Tanzania, msanii wa kwanza Tanzania ole kamuoshi ni Mr Blue. Blue kaenda kupiga show Tanga, mitungi kalala, anapigwa simu apokei. Ndo kachukua Alikiba kaenda kupiga la collab. Wewe unajua? Sasa kwa nini sikwambia Blue ndo best? Yeye ni R. Kelly mwenyewe akajua kabisa huyu mtoto namtaka huyu.
Mr Blue.
Nataka akae kwenye wimbo wangu.
R. Kelly.
Ule wimbo wao ule ambao washirikisha wasanii wote wa Afrika. Akamwambia njoni Marekani mle kipupwe kidogo kama wiki mbili tatu mwezi tupige kitu. Blue akaenda kwenye show. Yaani Blue itakuwa kimaliza ile show saa 4 apande ndege ni South Africa.
Na R. Kelly.
R. Kelly yeye yuko Marekani. Blue akapanda ndege South Africa ondoke. Aende Ulaya akakutana na wenzake kule apige nao collab ya ngoma ambayo Alikiba ameshiriki mle ndani. Blue kaenda kupiga show sijui Tanga, sijui kwa Morogoro, sijui wapi, Blue wa moto kipindi kile. Mitungi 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 mizagamuo chali. Meneja kalala, bosi kalala, msanii kalala. Simu zimeita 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 juu ya kuita. Basi akapigiwa mwamba, bana vipi hivi hamna msanii mwingine ambaye tunaweza tukampata hapa? Ya, ndo akaenda yule. Sasa nani kama Blue? Hao wengine wote wameimba kwa sababu ya Blue, kumuona Blue.
Wewe, hao wasanii wengine hao.
Mimi ningekuwa msanii mpaka kesho manake ni Blue. Sasa mimi niko skuli Blue namsikiliza. Niko sebuleni namwangalia Blue hivi. Analalamika hivi, mapozi na mtoto mdogo. Analalamika lalamika, si unajua? Albamu yake ya kwanza mimi niko ghetto la mtoto. Nasikiliza.
Albamu yake ya kwanza
Acha na Blue jamani. Sijajua Mwenyezi Mungu au sio bana ni kitu gani aliwafanya watu mpaka wakashindwa kumpa tuzo. Lakini naamini ndio maana Mr Blue yupo mpaka kesho kwa sababu tuzo hana. Kama angekuwa na matuzo basi tumeshamsahau kama kina Mr Nice, akina Dudu Baya, akina H Mama na hao wasanii wengine Vikongo Kongwe, Piko sijui nani hawa. Na yule mwingine analalamika wa Zanzibar anasema sijui nini sijui nini AT sijui AT sijui mti sijui mnala sijui hivyo. Lakini mwisho wa siku mimi naamini Mwenyezi Mungu kutompa tuzo Mr Blue, ndo Mr Blue mpaka sasa hivi yupo.
anazungumziwa.
Anazungumziwa na yupo kwenye game zaidi ya miaka 20 na.
Kwa hiyo ingekuwa na matuzo tungemsahau.
Huwezi jua labda angelewa sifa tungemsahau. Lakini labda zile tuzo ambazo alikuwa hana na basi hebu nikamue vizuri nimbe vizuri kesho nitapata tuzo. Kesho akikosa naimba vizuri kesho nitapata tuzo, yupo. Anaimba vizuri kesho nitapata tuzo, yupo. Kesho nitapata tuzo, yupo. Mwisho wa siku yule mpaka kesho. Ila kama angepata yale matuzo ndo angelewa kama msanii wetu huyu, mwisho wa siku chali hamna kitu.
Tuzo zinalewesha eh?
Hivyo alimba chali chali na nani chali na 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 wote nasema chali. Nani aliimba? Chikichi chikichi ndio yeye huyo. Unajua hizi ngoma zingine wanajiimbia wenyewe. Vijana sijui umeshafanya mabalaa mazito duniani hapa. Usijiimbie nyimbo utajiletea balaa hili. Ndio haya. Umeelewa sijui? Sasa Blue hana tuzo ndio maana anaishi mpaka sasa hivi na anabengi mpaka sasa hivi.
Kwenye cheki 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 cheki.
Chikichi chikichi. Ndio mwambie yule. Chikichi chikichi. Chali chali. Washendani chali. Anawaambia wenzake chali, yani ndo anabengi. Hata mwisho wa siku aliyowaambia chali ndo anabengi. Yaani kwa anabengi ndo iko chali. Aise, mziki huu.
Kama ni manyanga tu.
Oya. Kulinda brandi. Oya, tuachie kina P Diddy hao. Hawaimbi muziki lakini brandi zao mpaka sasa hivi hazishuki, wanapiga mahela tu. Oya, tamasiana brandi nini? P Diddy ana chawa.
Brand yake anailinda yeye mwenyewe. Ukiigusa unapambana naye mwenyewe. Wewe chiki chiki chiki, mwisho wa siku chiki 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 chuku chu chuku chu chu. Hamna kitu. Au sio bana? Kama mwanangu morning call huyu mwanangu anafanya hivi. Anakupepesa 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 afu mwa anakumwaga.
Nao.
Biashara imeisha. Watu wachie na Blue wetu siendelee kupepesa na muziki wake. Kwa hiyo Blue tuzo hana. Ndio maana Blue ana uchungu na game na mpaka kesho anafanya vizuri. Na niwapie siri moja. Blue sasa hivi anajenga majumba. Anajenga majumba, anapangisha, mengine anauza, na anawapangisha watu wenye akili. So kwa Blue kuti chumba 50,000. Sawa? Maana tuseme Blue anapangisha vyumba hapa, mkienda kwa Blue mkaanza kumzuma, nyumba zake international. Sawa bana, kwa dola ndio mtaenda kukaa nyumba za Blue. Kwa hiyo Blue kwangu mimi is the best, na bado yupo na maisha yake, na nuru, ameoa na familia, na babake sasa hivi wako pamoja. Maana babake Blue ana hela, ni Mwarabu ndio Msomali yule. Ana hela kweli kweli. Na ndo naamini vile vijiji anavyojenga Blue ni support za babake. Na ndio maana alimwambia hoa Waida, turudi kwenye maisha yetu ya baba na mama. Maisha yanaendelea. Sasa Blue anataka nini? Pizza nakula, aimbe mziki asiimbe mziki, maisha yapo, brand iko pale. Na brand ya Blue haijashuka mpaka sasa hivi. Iko vile Blue avae t-shirt, avae pants, avae singlet, avae nini, Blue iko vile vile. Wewe hangaika na macheni yako na macheni yenu huko. Mwisho wa siku shingo zikatike. Lakini Blue cheni yake ile ile moja na brand iko vile vile. Sijui mnielewa? Kwa hiyo ndio hivyo.
Mzee mapozi na mimi.
Oya. Achana huyo mtoto mwanangu. Huyo mtoto kwanza na yani na magoma, yani juzi kati nimedownload magoma yote ya zamani ya Mwamba. Nimeachia kwenye flash.
Ulidownload magoma Mr. Blue.
Na nyimbo kama 300 hivi, kwa sababu Blue collab tu sijui 500, collab tu, ana collab zaidi ya 500 600. Nyimbo zake ziko ngapi? Huyo binadamu huyo. Alafu msanii wa kwanza Blue alingi kupiga collab na msanii yote. Uwe singeli twende, underground twende, mkubwa twende, size ya kati twende. Yaani yeye ndio iko hivyo yani. Sio unanielewa?
Yaani sio mimi bwana, collab mpaka milioni 50.
Mambo hayo hana.
Ya kiomba collab na ua tu.
Anaua tu. Lete bahasha kilichokuwepo tunaenda. Maisha yanaendelea. Kwa sababu mimi sitegemei muziki sasa hivi. Ndio Blue. Sasa hivi Blue sasa hivi ategemee muziki. Blue anategemea maisha yake binafsi anayoendesha mjini. Kwa hiyo ukija na 700,000 twende, kuja na milioni twende, kuja 200,000 twende, kuja na laki twende, kuja na 50,000 twende. Maisha yanaendelea.
Ila naweza kusema kitu kimoja tu. Shout out to PTV au sio bana? This is Rayvanny V Vanny Boy. Tuko Next Level Music. Yuko Pimbi mtu mbaya. Kwa hiyo unaangalia PTV, stay there. Stay there. V Vanny Boy.